Karibu Tuzo Online.
Tumeumizwa, lakini dira yetu bado ni kutetea ubingwa. Tunaenda international break tukiwa tumejeruhiwa. Wote mnajua ya Ukwasi ni mgonjwa, Boka na injury, wachezaji wetu kina Dickson Job wana kadi tatu. Katikati ni kama tumewapoteza mabeki wetu mama kabisa. Tunaanza na Andambwile, Andambwile naye anaumia, inamlazimu kocha kuweka kina Aucho kwenye safu ya ulinzi. Nadhani hilo ndio limetugharimu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaenda international break. Kama tungekuwa na mechi mfululizo kama pale mwanzoni zilivyokuwepo, nadhani labda tungeangusha alama nyingi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu atatamba tu, hata kama wewe ungekuwa ni mtani ungetamba.
Mtani anatamba huko.
Mtani wako ambaye unakimbizana naye kwenye ubingwa anaangusha zote sita muhimu kwenye mechi mbili mfululizo. Nadhani hata wewe ungeumizwa pia. Tumeumizwa, lakini tunarudi kujipanga. It's a football. Utamlaumu kocha, utalaumu wachezaji, utalaumu sijui viongozi, utalaumu kina nani, lakini lazima uelewe football moment zinatokea. Manchester City juzi tumeona tu ameadhibiwa goli 5 sijui moja nyumbani kwake. Wale Madrid wametoka kuadhibiwa 4 sijui na AC Milan. Kwa nadhani tumeumizwa, lakini tutarudi kujipanga. Yaani in short, huu uwanja tena sio rafiki kwa Yanga.
Uwanja tena?
Huu uwanja sio rafiki kwa Yanga. Huu uwanja tumeshaona, wote ni mashahidi hapa, mko kwenye mitandao ya kijamii, tumefanyiwa kitu cha hovyo.
Si mlisema mpewe nyie.
Mtu anajiita CEO wa timu nyingine anakuja kuposti video za uwanja ambao hahusiki na yeye. Nadhani figisu tumeziona za wazi, tumeziona za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tutarudi tukiwa bora zaidi. Tulipoteza dhidi ya Azam, tukajua Azam ni timu kubwa ambayo tunashindana nayo nguvu. Kupoteza dhidi ya Tabora, ndugu yangu, inauma. Yaani hawa wametoka na basi lao Tabora, wanakuja mpaka Dar, tunapoteza alama tatu. Wali maasali kabisa tunapoteza.
Mtahamia wapi? Mtahamia wapi pengine?
Viwanja viko vingi.
Mnataka kwenda wapi siku
Uzuri KMC hawajatufukuza, ndio wenyeji wa uwanja, tunaweza tukahamia pale.
Simba wanasema kwao.
Sasa uwanja ni wa Simba wapi? Wewe unajua uwanja unaitwa KMC Stadium. Sasa ukiniambia uwanja wa Simba, mimi nadhani sasa hii ni alert kwa viongozi wangu wa Yanga. Huu uwanja sio rafiki kuanzia tu geographically, mashabiki tunatoka mbali, tukija tushaanza kulogwa. Juzi tumeona mpaka watu wana video za CCTV camera.
Mbezi mbali eh?
Wanatuzingua sana, ni wanatuzingua vibaya mno. Vibaya mno.
Pole sana.
Shukrani sana. Mchezaji mkubwa anapitia changamoto, hata Ronaldo, Messi wote wanapitia changamoto. Kuna nyakati hawafungi, hata mechi 10 wanakuwa hawana viwango bora. Kwa hiyo kuanza kumlaumu moja kwa moja Stephane Aziz Ki nitakuwa nakosea, lakini Azizi alitakiwa apewe likizo labda mechi 2-3 asicheze, arekebishe kiwango chake.
Kilichotokea maana sikuwa ndani uwanjani.
Nilishawahi kusema Young Africa tukikutana na timu inayocheza counter attack, by any means lazima tutaadhibiwa. Tunaona leo kilichotokea. Injuries za mafullback wetu ndio kinachoenda kutupelekea sisi kupoteza mchezo. Center back, nishawahi kusema Yanga tumefanya usajili sana, lakini katika eneo tunahitaji kuongeza watu ni eneo la fullback, lakini watu walikuwa hawaelewi, na hisi leo kimethibitika. Then tunaona kabisa mechi ishakuwa ngumu, Chama mwenye ubora wake anatoka nje. Kuna muda sasa naye mwalimu awe kidogo anasikiliza maumivu yetu, kwa sababu ni mwajiriwa, anakuja na kuondoka, lakini kinachoendelea kwenye pitch wanaoumia ni mashabiki, maana hata wachezaji wanakuja wanaondoka, mashabiki hawaondoki. Kwa hiyo ifike mahali tu, adhabu ya kwanza, adhabu ya pili, urudi kwenye kiwanja cha mazoezi ujiulize, yeah, tumeadhibiwa ni magoli halali, mchezo kwamba ulituzidia na walistahili kushinda.
Wapi unahisi parekebishwe? Mechi bado ni nyingi, mmeshacheza mechi 10 mpaka hivi sasa, lakini mko nafasi ya pili, si sehemu mbaya sana. Wantani wanawazidi alama moja.
Hakuna sehemu nzuri kama sehemu ya covering, nikiongelea sehemu ya mabeki. Ukishakuwa na mabeki watatu katika sehemu moja na unawiana uwezo, haiwezi kukuletea shida. Lakini leo tunaona kabisa kaumia Jobu, kaumia Baka, tunamchezesha Aziz kama first number, naye anakuja uwanjani anapata injury, inatupelekea sisi kuadhibiwa, no doubt. Nituongeze tu ubora kwenye usajili upande wa mabeki.
Watu walikuwa wakisema vipi Kibwana alikuwepo bench, lakini Nkane anacheza, tofauti ya viwango, lakini pia experience ya wachezaji wote wawili kwenye nafasi ile ya Kibwana, lakini pia Nkane.
Sisi kuongelea hilo swala ni benchi la ufundi tu wanaweza kuongelea kwa upana. Kwa sisi kama mashabiki tutaongelea kiushabiki, lakini tunaona nafasi ya Kibwana bado ipo na anaweza akawekwa akacheza. Sawa, Nkane alicheza mechi ya Zanzibar na akaperform, why today asicheze Kibwana? Hatujui ni nini kinaendelea. Narudia, tumeadhibiwa kihalali. Ukifanya kosa moja unaingizwa kwenye box unaadhibiwa, ni halali kabisa,
Sawa, mtani anafurahia.
ni halali afurahi. Kama nilikuwa naongoza kwa kumpita kwa pointi 5, leo hii tumewiana michezo kama sikosei, na ananizidi na ananizidi kwa alama moja, ni halali ya kusherehekea kabisa.
Na yeye anaongoza
Yeye alimfunga Tabora 4.
yeye
Leo mimi nakuja kuadhibiwa 3-1. Yeah, kwao ni sherehe. Yeah.
Mmekubali?
Mimi nimekubali. Mimi kufungwa leo siwezi kuongelea chochote. Nimeingia kwenye mfumo. Nishawahi kusema Young Africa tukikutana na timu inayocheza counter attack, kwa namna yoyote lazima tuadhibike. Mimi sitaki kujua kuna fitna za uwanja, kuna fitna za nje ya uwanja. Mimi naongelea mpira dakika 90. Ukiingia kwenye mfumo unaadhibiwa, no doubt.
Wala mmeingia kwenye mfumo.
Exactly. Tunaona walichokuwa wanacheza Tabora, walikuwa wachezi short pass katikati, walikuwa wanapiga pasi mbili, wananyanyua pasi. Na tunaona kabisa hatuna ma fullback ambao wanaweza kusprint wakaendana na kasi ya mchezo. Wao tumefungwa kihalali, no doubt.
Vumilia masimango.
Yeah. Kwa sababu kama sisi tumewapiga mara 4 na tukawasimanga, why leo sisi wasimange alafu tusivumilie? Tunavumilia. That is football and no doubt hiyo ni mpira.
Leo hii ni kwamba unajua sisi wananchi tulimisi sana kufungwa. Tulimisi sana kufungwa.
Hebu rudia.
Sisi wananchi tulimisi sana kufungwa. Unajua kuna unajua siku zote kisichokuua kinakomaza kiaskari, na ndio maana kwa watu ambao hawajui mpira ni lazima walalamike na vitu kama hivi, lakini for sure ni kwamba tulikuwa tumemiss kufungwa, na leo hii kuna baadhi ya watu unajua Tabora wameshinda, lakini wengine ndio wanafurahia zaidi.
Kwa hiyo hii haiwatishi.
Kwa ni kwamba tutajipanga upya hapa, kuna international break ambayo inakuja mpaka tarehe 21, then kuna mechi za kimataifa tarehe 26. Naamini kwamba timu itarudi vizuri. Unajua ukisha kuona wachezaji ambao wameumia, ukiangalia ile backline ya nyuma ndio ambayo imetupa sisi kipindi kigumu, lakini all in all ni kwamba tuko vizuri wananchi, na ni kwamba hatutikisiki wala hatutetereki.
Inaonekana watu wamefurahi zaidi wa upande wa pili.
Ni kawaida, unajua yeye Simba ameshindwa kutufunga. Sawa, tumekuja kufungwa na Azam, tumefungwa na Tabora leo hii, lakini kwa wao walishindwa kutufunga, na ninachoweza kusema tu ni kwamba tutarudi tukiwa imara zaidi. Kwa ni kwamba wananchi tusikate tamaa, tuendelee kuwa wamoja. Uongozi wetu pamoja na benchi la ufundi tuliunge mkono, ili mradi kwamba there is a games. Hii ndio mechi nadhani ya 10. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya mechi ya 11 tuna mechi nyingine ambazo ni nyingi zaidi. Kwa all in all ni kwamba tuendelee, tutaimarika zaidi, na kikubwa ni kwamba ubingwa uko pale pale.
Unahisi wapi leo mlizidiwa?
Au unajua game plan siku zote watu wakija vizuri wakakuwin sehemu ni kwamba moja kwa moja niwasifie, ni wape hongera sana hawa Tabora walikuja leo vizuri, kwa ni kwamba kongole kwa wao, lakini kongole kwa Tabora, lakini sio kwa Simba Sports. Najua madunduka ndio ambao wana furaha zaidi kuliko hata Singida Tabora wenyewe. Yeah.
Wao wana furaha zaidi.
Simba ndio ambao wana furaha. Mimi nikifikiria muda kama huu, unajua ndugu yangu Mzaramo yuko tayari kasha chinja kuku.
Matumaini ya ubingwa bado yapo.
Sasa Mzaramo, Simba imeshinda au Tabora?
Sio yametukuta. Yametukuta mazito.
Dakika zilizotazama, umetazama dakika 90
Nimeacha kidogo huko.
mpaka ya ngapi?
Tumepata goli. Dakika 90 zishaisha, zile 8 za nyongeza. Tumepata goli. Mimi nikatoka.
Sasa ungebaki umalizie.
Sister, huko nyumbani sitafikaje kwanza?
Hebu tuambie kitu gani leo kimewahukumu Young Africans?
Goli tatu nyingi tatu nyingi.
Kiva tufungwe.
Yes.
Simona backline zetu mbili zile Jobu na Baka hawapo. Andambuli anaingia anachezaga, kapata majeraha. Tutafanya nini? Tushapotea tayari. Hapo wale Tabora na wachezaji wazoefu, sio kwa kushikia poa.
Maana
Unajua uzoefu wenye uwezo mzuri. Wanataka nafasi wamezipata, wametufunga. Basi.
waajiri wenu wa zamani akiwepo Yakuba na Makambo leo wameonekana wapo imara sana, hivyo kuwa wanawafahamu namna gani vipi?
Makambo. Hamna. Pale yani mimi nakwambiaje ngombe yuko Jobu na Baka. Wale mbona kwa mapema shaka. Kwanza wametolewa kwanza. Hamna walichofanya.
Hamna alichofanya hata Makambo.
Mambo yani. Mambo yani. Sasa tayari shafungwa, utafanyaje?
Tabora
Tabora hapo kaza nyuma zaidi mimi. Tabora kunipia Jumatatu.
kitambo sana na haijawahi tokea.
Unapigwa nyumbani.
Jumatatu mimi nimesahau nilifungwa nani?
Tabora anakuja tena mechi mbili mfululizo katika uwanja wa Azam.
Anambia
Hii umepokea?
yani sio mchezo. Na uwanja huo si tuhame. Sasa ni tatizo la viongozi wetu nao wanabidi waangalie swala la uwanja. Huu uwanja wenyewe mimi sikukubali.
Haukubali? Si mlisema nyinyi uwanja huu lazima mshinde.
Changia madudu.
Tayari.
Changia madudu.
Huo tayari uwanja huo.
Waje changia madudu.
Shaba ila anachosema mpira una matokeo matatu. Sasa wachezaji wetu wamecheza sana, wamechoka. Kwa hiyo kidogo wapumzike. Dirisha dogo tutafanya vizuri, tunarudi vizuri.
Mbio za ubingwa unaziona bado zipo?
Zipo.
Mapema.
Zipo.
Bado mapema sana.
Huyo Simba mimi namfunga raundi ijayo.
Bado.
Azam jana namkanyaga. Yaani kwa sasa nakwambia nitakupa namba yangu. Leo tarehe ngapi? Tarehe 7. Mwezi wa ngapi? Wa 11. Mwakani ligi inaisha mwezi wa 8. Sifungu tena. Hadi nachukua ubingwa.
Mlisema lakini amfungwe akaja kuwatoboa Azam.
Leo tarehe 7. Leo tarehe 7.
Nitakuachia namba yangu. Kuanzia leo hatufungi tena, tunachukua ubingwa kwenye ligi kuu.
Haya, mpira umeshaisha sasa. 3-1. Hii unazungumza nini kwa mashabiki wengine?
Hii mashabiki tuwe na subra. Hawa wachezaji hawa tunasema wametoka mfano hao na miaka mitatu mtu balaa.
Leo mmepoa.
Lazima tupoe.
Nguvu hatuna.
Chuma ngapi?
Tatu.
Tatu hamna na Tabora.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Sijazoea. Hiyo tatu maamsho nimepiga na Siara Bosdad. Hata Kagera Zuka MC. Ni fresh lakini mimi niko bie. Matokeo ya mpira.
Kitu kinachofuata sasa unakionaje sasa?
Sasa tuna break ya mechi ya kimataifa Fountain Gate. Wachezea baba.
Yes.
Tuko nyumbani. Sasa mechi ya Fountain Gate ikiisha nitafuta.
Nao moto wale.
Hawa moto wapi? Yesu ametukuta, haya ametukuta. Maiti mng'anie moshaji.
Mnarudi tena.
Mbuzi kula nyama hii.
Mnarudi tena hata.
Tafanyaje sasa? Timu zetu unazionaje? Timu zetu ni hivyo tu, timu zetu sisi. Uwanja hamna nini? Tafanyaje? Tuko tuna uwanja wetu, unajua tutafanyaje? Shaisha. Shafungwa.
Okay, shukrani sana.
Asante.